Ndugu watendaji wetu mlioko katika eneo hili na wale ndugu zetu ambao mmefuatana na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, ndugu wananchi wa wilaya yetu ya Kaliua, wana Tabora, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, nakumbuka kwamba mpo. Salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Na nitambue pia kuwepo kwa chifu wetu katika eneo hili. Chifu uko wapi? Pale ulipo atakutambulisha zaidi. Mheshimiwa Waziri wa Nchi na mgeni wetu, nasimama hapa kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa huu wa Tabora kuungana na wilaya yetu ya Kaliua kukukaribisha kiongozi wetu katika mkoa wetu wa Tabora. Ni kweli wadogo zangu hao walifikiri tulishakupokea kule mkoani, kwa kujua kwamba leo ndio na sisi tunakupokea, kwa maana tumekutoa hotelini tukakuleta hapa. Mwanzoni tuliona kama ziara imeshaahirishwa, lakini wasaidizi wako walitueleza wakatuambia kwamba bado Mheshimiwa Waziri wetu atakuja katika mkoa wetu wa Tabora. Niseme tu kuja kwako ni kielelezo cha upendo na mapenzi ulionayo kwa mkoa wa Tabora. Kila wakati ulipopata nafasi Mheshimiwa, hukusita kufanya kama unafanya siku ya leo. Hapa ni nyumbani kwako, na mimi nasema jisikie kwamba uko nyumbani. Mkoa huu ni mkoa mkubwa kuliko mikoa mingine yote. Kwa hiyo taarifa hizi nimekuletea, kila kitu nimekuwekea humu ndani, na mimi nimekuletea taarifa ya mkoa. Nikisema nikupe takwimu zote hapa, utasema sasa huyu ameteka nyara ziara ya Mheshimiwa Waziri. Na mimi ni mtiifu kwako Mheshimiwa Waziri. Itoshe tu kusema kwamba hapa tukio la kwanza la corona, na tunakushukuru kwa ile habari ya nyungu ile session 2 unayozungumza ile, umeiona jinsi inavyotekelezwa katika mkoa huu, imefanyika vizuri. Yule aliyegundulika kwa mara ya kwanza kwamba alikuwa na corona alitokea katika eneo hili akaenda Urambo, lakini habari njema ni kwamba hata yeye alipona. Ziko halmashauri hapa ambazo kabisa hazikuguswa na tatizo la corona. Kwa mfano Sikonge hawakupata tatizo hilo kabisa, hakuna maambukizi yaliyotokea pale. Ukienda katika wilaya ya Igunga hatukuwa na maambukizi, na wilaya nyingine hapa ilitokea kwa sababu alitoka huko alikotoka, mimi sitaki kutaja maeneo ya watu, akaja hapa lakini akarudi Urambo pale pakatokea. Kule kote tuliko test, tulipopeleka zile sample zilirudi zikaonyesha ziko negative. Hata hivyo tulikuwa na matukio ya watu walioambukizwa walipelekwa katika vituo tulivyokuwa tumeviandaa, na wengi wametest sasa hivi wako negative na wamepona. Kwa hiyo hatukupata, tumepata tu vifo vichache hapa na maambukizi kwa kweli yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Ukituona tunavaa barakoa ni kwa sababu tulielekezwa pia kwamba tuwe waangalifu. Sasa hivi form 6 wamesharudi na vyuo vimerudi, na sisi tumesimama katika nafasi zetu, tusije tukabweteka kama alivyotuelekeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kuzingatia mawazo yanayoletwa ya kitaalamu ili tusije tukapata maambukizi katika mkoa huu. Mkuu, hawa wananchi wanaoniangalia hapa, nisipozungumza kuhusu tatizo la maji hapa, mzee utaniachia mgogoro hapa, hujapata kuona. Ni kweli kabisa kwamba maoteo yetu na projections zetu zinaonyesha kwamba kutakuwa na mpango wa kuleta maji hapa, na kazi zimefanyika, feasibility studies zimefanyika kuleta maji mpaka hapa. Hawa pamoja na wenzao wa Sikonge na pamoja na wenzao wa Urambo, waheshimiwa wabunge wetu mmewasikia kila siku wakituzungumzia wote kabisa, wawili wamekuwa wanazungumza kuhusu tatizo la maji. Ukimsikiza Mama Sita naye anazungumza hilo, Joseph Kakunda wanazungumza. Haya ndiyo maeneo ambayo mkuu unapokuja hapa. Kule ninakotoka kwangu kule wanasema ukikutana na mangi unamweleza shida zako zote hapo hapo. Basi tusamehe tu Mheshimiwa Waziri, utakapoondoka ndio tutanyoshiana maungo hapa. Mheshimiwa Waziri, mimi nataka niseme wote kabisa na afisa utamaduni wetu huyu ambaye amekuja hapa, tunathibitisha mkuu, wabunge wetu wamezungumza, Chama cha Mapinduzi kimezungumza, mkuu wa wilaya amezungumza, amezungumza mwenyekiti wa council, mkurugenzi mtendaji wamezungumza. Sisi tunathibitisha kwamba haya waliokuambia ni kweli, ni kweli kabisa, na tunakuomba mkuu yachukue uende, tunavyokufahamu hatutatoka watupu katika ziara yako hii. Lakini itoshe tu kusema sasa kwamba baada ya mafanikio yote hayo, tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mawaziri wenzako. Tunasema asante. Neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo. Ni wajibu wetu sisi kusema asante mkuu, kwa sababu umefanya kazi kubwa, lakini tufikishie salamu zetu. Na sisi tunamwahidi rais wetu namna pekee ya kuhakikisha kwamba tunamshukuru ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kumwahidi kwamba na sisi tutarudisha salamu za namna ile ile ambazo amezileta kwetu, kumtakia heri na kumwambia kwamba sisi watu tupatao milioni 3 sasa tuko nyuma yake na tunamuunga mkono katika jitihada zake zote. Nikiwa Katavi nilimwambia Mheshimiwa Rais, mimi sijui kura zake atazibeba bebaje, lakini nataka niseme hapa kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi, ni maoni yetu kwamba tumeridhika kabisa kabisa na namna Mheshimiwa Rais alivyotekeleza ahadi zake katika mkoa wetu wa Tabora. Ukiacha sasa kwamba kuna haya machache ambayo tunataka tukuombe Mheshimiwa tuweze kuyamalizia. Baada ya kusema maneno hayo, ninayo heshima sasa kwa niaba ya wenzangu wote waliokuja hapa kukukaribisha mkuu, ili uweze kuwasalimia wananchi wako.